Makofi na vigelegele. Kwa heshima na taazima, napenda kumuinua mgeni rasmi Alex aweze kutoa neno. Karibu mgeni rasmi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asanteni sana. Nimefurahi sana kuwepo maeneo hapa. Kwa jina naitwa Alex Philemon, ni mkazi wa hapa Sumbawanga mjini. Nitumie fursa hii kwa heshima kubwa kumshukuru baba mchungaji kwa unyenyekevu mkubwa, ameweza kutupokea kwa heshima kubwa sana. Ni mcheshi sana, tumpigie makofi. Nimeona kitu ndani yake na Mungu azidi kumpandisha katika viwango vingine. Tumpigie makofi. Lakini pia niwashukuru sana waumini wa kanisa hili. Mmebarikiwa na Bwana. Mmependeza. Mnayo furaha ya kutosha. Mwenyezi Mungu akaweze kuwapa nguvu na afya njema ili tuendelee kusukuma gurudumu la kutangaza Injili duniani kote. Nipende pia kutumia fursa hii ya kipekee kumshukuru aliyeandaa albamu hii, Robert Mlambala. Mwenyezi Mungu amembariki. Lengo ni kufikisha Injili mahala pote. Tumpigie makofi. Nami kama mgeni rasmi kwa siku ya leo, kwa heshima aliyonipa, nitaendelea kumwombea aendelee kuwa na afya njema na baraka tele, lakini pia kuendelea kumwomba baba mchungaji aendelee kumlea kwa sababu ni mtoto wake na ni zao la kanisa hili. Baada ya kusema machache, nawashukuru sana kuwepo mahali hapa na niko tayari kwa ajili ya uzinduzi. Asante sana MC.
Baba mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru kwa ajili ya jambo hili la Robert, tutamuunga mkono. Mama alitanguliza 10,000, tutaongeza 40 iwe 50.
Tumshangilie baba mchungaji, amesema atatoa shilingi 50,000. Vigelegele. Mgeni rasmi, kwa heshima na taazima na mwinua mgeni rasmi, karibu.
Asante. Uzinduzi wa albamu oye! Nitumie fursa hii ya kipekee kwa mara nyingine sana kuwapongeza na kuwashukuru wale wote waliomuunga mkono Robert Mlambala. Tuwapigie makofi. Wanasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Mungu awajalie na waongezee pale mlipotoa. Baba mchungaji, nikushukuru kwa sapoti yako. Tumeona mchango wako. Mungu aendelee kukubariki. Mimi kama mgeni rasmi, kuna baadhi ya viongozi ambao nitakiwa kuambatana nao wazito kuliko mimi. Wameniagiza na wakasema fikisha salamu kwa Robert kuwa tuko pamoja na yeye, kwa sababu baadhi yao wengine wana jambo lao siku ya Jumatano, nadhani mnafahamu. Kwa kutokana na ukubwa wa majukumu yalivyokuwa mazito mbele yao, wakaamua kuweza kuniagiza ili niweze kuwawakilisha, lakini pia kuwasemea juu ya yale ambayo wameniagiza. Kakangu Robert, ndugu zangu wawili ambao walitakiwa kuwepo mahali hapa, ambao ni wakubwa kuliko mimi, kwa umoja wao kwa pamoja wakasema tutamchangia kaka yetu Robert kiasi cha shilingi 500,000.
Ujumbe umeshakufikia. Tumpigie makofi kaka yetu Robert. Lakini pia mimi wakati nakuja mahali hapa niliwiwa pia kuja na rafiki yangu. Nikamuomba nikasema twende tukamsapoti ndugu yetu. Tumetoka naye mbali. Na ni mtu anayemcha Mungu na anampenda Mungu. Huenda sehemu ya albamu yake kunaweza kukawa na maeneo fulani hivi amegusia, huenda ikawa ni baraka kwetu. Tumpigie makofi. Kabla sijasema jambo lolote, nimkaribishe pia na wewe aweze kusema neno, baada ya hapo nitamalizia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuwa nimekuwa sehemu ya nyinyi na nimekuwa sehemu ya uzinduzi wa albamu hii. Ninamshukuru baba mchungaji, pia sisi wengine kuzungumza waga hatuko vizuri sana. Kama alivyosema mgeni rasmi, basi katika hiyo fedha ambayo imekwisha kutolewa sawa, basi mimi nitaahidi shilingi 100,000.
Asante kwa ahadi yako, lakini pia mimi kama mgeni rasmi kwenye 100,000 hapo niungane na yeye, nitachangia aidha kwa account number au cash kesho asubuhi kiasi cha shilingi 400,000. Ina maana inakuwa 300,000. Nitapata account number au kama atataka cash pia tutajua kabla saa 4 asubuhi kesho. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee kumuunga mkono kaka yetu Robert Mlambala, huduma yake iweze kufika mataifa na duniani kote. Asante sana.
Makofi mazuri kwa mgeni rasmi. Hayo makofi hayatoshi. Makofi mazuri tena kwa mgeni rasmi. Tuongeze makofi mengine mazuri kwa Yesu. Vigelegele na miruzi kwa Yesu. Amen. Asante, karibu sana MC kwa kile kinachoendelea. Tutaendelea kukuombea na kukutia moyo ili Mungu aendelee kufanya jambo. Bila kupoteza muda, nataka nimkaribishe tena mgeni rasmi awe na jambo la kusema. Akimaliza tutafanya maombi, alafu tutakuwa na namna ya kumtoa ili mambo mengine yaendelee. Karibu sana. Unaweza ukasimama kwa ajili ya mgeni rasmi. Pigie Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena. Nakushukuru sana baba mchungaji, na niwashukuru pia waumini wote wa kanisa hili. Nimeuya pia kusali kanisa hili, na niahidi pia mbele yenu kwa baba mchungaji. Siku zote unapozungumza kwenye madhabahu hutakiwi kusema uongo. Tujipigie makofi. Kwa namna nilivyopokelewa kwa mapenzi ya dhati kabisa na baba mchungaji, kuna baadhi ya maeneo amenionyesha, nikabarikiwa na nikaona siwezi kuondoka bila kusema. Jumapili yoyote nitafika hapa kwa ajili ya kusali na nitafika na sadaka ya mifuko miwili ya sementi. Asante.
Amen. Wangapi wamemsikia vizuri mgeni rasmi? Wangapi tena wamemsikia vizuri mgeni rasmi? Sisi tunapokea ahadi hiyo na maneno hayo mazuri kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini Mungu ajuaye kile unachokifanya akakuzidishe.
Tunataka tuombe kwa ajili ya mgeni rasmi, lakini sio kwamba ndo naahirisha ibada ili tumruhusu aendelee na majukumu yake. Inua mikono yako juu tuombe kwa ajili yake.